CWT, wajibu na haki.
Mimi bahati njema mwenzenu, kwenye rekodi ya viongozi wa chama cha walimu nimo. Yaani ile ukutaka umetaka haifutiki. Watakaposema mwenyekiti wa kwanza wa chama cha walimu mkoa wa Geita, hamtampata mwingine, itakuwa mimi. Na nakumbuka wakati fulani nilipokuja kugombea mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Geita hapa, wakati ule tuko mpaka Nyang'hwale miaka ile, nilikuwa chuo kikuu na nilitoka chuo kikuu nikaja kugombea mwenyekiti wa chama cha walimu. Walimu hawa wa Geita, ndugu makamu wa rais wa chama cha walimu na mkuu wa mkoa, walinipa heshima kubwa mno, wakanifanya kuwa kiongozi wao. Na mimi kwa mara ya kwanza kwenda kusoma kozi fupi nje ya nchi, wala nisiwadanganye, nilikuwa kwenye chama cha walimu. Chama cha walimu kama chama cha wafanyakazi ama kama trade union ambayo ni industrial movement, kazi yake kubwa ni kuwa sauti ya walimu na kuwa kiungo baina ya mwajiri na waajiriwa. Bahati mbaya, kuna wakati inafika watu wanaacha kazi hiyo ya kushughulika na tatizo la mwalimu, tunaanza kushughulikia nafasi tulizonazo. Matokeo yake mwalimu tunamwacha mbali. Hiki mlichofanya chama cha walimu, mmerudi kwenye mstari wa kusikiliza shida ya mwalimu. Rasilimali mlizonazo zozote ziwe ndogo au kubwa, kama haziwezi kumsaidia mwalimu kwenye shida zake, rasilimali hizo hazina maana yoyote, kwa sababu kazi yake ni kumhudumia mwalimu. Na hiki mlichokifanya leo nawapongeza sana sana sana. Ndugu Rais, wafikishie, makamu wa rais, nifikishie pongezi zangu kwenye kamati yako ya utendaji, baraza la chama cha walimu, na niwaombe msirudi nyuma, wasikilizeni walimu. Mnaweza kutofautiana hapa na pale, viongozi, msibebe huo ugomvi wenu kwa gharama ya walimu. Waoneni walimu kuwa wateja wenu wa kwanza, na kwamba shida zao zilikuwa ni shida za chama cha walimu. Leo ninyi wote mlioko hapa, tuko hapa kwa sababu kuna watu waliumia ili chama hiki kianzishwe. Kifanyeni chama chenu kiwe imara, kiwasikilize walimu, kiwahudumie walimu, kiwe chama chao kweli cha walimu. Na mimi kama mwakilishi wa serikali niliyesimama hapa, nataka niwaambieni, serikali hatutaacha kusikiliza chochote kinachotoka kwenye chama cha walimu kwa ajili ya kumhudumia mwalimu nchini. Na leo nikiashiria kimojawapo kwamba tumekuja kwenu kwa ajili ya kutatua kero tulizonazo za walimu nchini, ili walimu wabakishe kazi moja ya kusomesha watoto wetu na kututengenezea taifa lililo bora. Kwa sababu hiyo, nirudie tena kuwashukuru sana walimu wote mlioacha shughuli zenu mkaja kuleta shida zenu kwenye kliniki hii. Mimi nataka niwahakikishie, nisingekuja mimi, asingekuja naibu waziri wala mkuu wa mkoa wala mtu yoyote kama jambo hili ingekuwa mzaha. Tumekuja kwa sababu tuna uhakika majibu yanapatikana miongoni mwetu.
Wajibu na haki.